Ishu ya Morrison bwana, ishu ya Morrison, ishu ya BM3 ambayo tuna kumbukumbu vizuri ilipelekwa kwenye suluhisho au kwenye mahakama ya usuluhishi wa masuala ya kimichezo CAS kwa ajili ya kuweza kushughulikiwa mara baada ya Yanga kuona kwamba inafaa kwenda mbele zaidi kwa sababu huku walishindwa kukipata kile ambacho wanakihitaji au kile ambacho kilikuwa kinatakiwa. Sasa kuna taarifa mpya na kidogo watu nafikiri walikuwa wameanza kusahau kuhusiana na sakata la Bernard Morrison limeibuka upya, na taarifa zinadai kwamba Yanga huenda kwa hili ambalo linaendelea sasa au kwa kile ambacho kinaenda kuweza kufanyika, inatajwa masuala ya ubingwa ambao Simba waliutwaa wa ligi kuu. Kwa hiyo huenda Yanga wakarudishiwa ubingwa huo kama kesi hii itaenda vile ama mambo yataenda ambavyo yanatakiwa. Na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga mtaalamu Bwana Hassani Bumbuli amenukuliwa akieleza kwamba wasifikirie watu kama wao wanatania, wako serious kwenye jambo hilo. Takufahamisha sasa namna ambavyo mambo yameibuka na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Alhamdulillah tuko vyema, najua pia utakuwa safi. Karibu sana, hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani, pia bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Usikonde bwana kushare na rafiki yako, fresh tu ni mpango mzima. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Sasa kabla ya yote, naona alinukuliwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga mtaalamu mwenyewe Bwana Hassani Bumbuli na kueleza kwamba watu wasifikirie kwamba wanatania, wako serious kwenye kile ambacho wanakifanya. Anasema hivi: haki itatendeka juu ya kesi hii. Watu wanaona kama ni utani kuhusu hii kesi, ila watafahamu kweli Yanga ilikuwa haitanii. Mashabiki wa Yanga wanatakiwa kuwa wapole, kwani hata ubingwa huu waliochukua Simba tutaupora baada ya kesi kukamilika. Amenukuliwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga. Haki itatendeka juu ya kesi hii. Watu wanaona kama ni utani kuhusu hii kesi, ila watafahamu kweli Yanga ilikuwa haitanii. Mashabiki wa Yanga wanatakiwa kuwa wapole, kwani hata ubingwa huu waliochukua Simba tutaupora baada ya kesi kuweza kukamilika. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Hassani Bumbuli. Sasa kama ambavyo nimekufahamisha kwa kipindi kirefu kidogo, taarifa za kesi ya Bernard Morrison zilikuwa hazizungumzwi sana. Sasa watu wakadhani labda Yanga imepotezea na labda wanafikiri Yanga ilikuwa ina tania. Sasa katika kesi yao dhidi ya Bernard Morrison, jua kabisa kwamba klabu hiyo ya Yanga wapo serious na jambo hilo, na hii ni mara baada ya mahakama ya usuluhishi wa kimichezo kuweka wazi kuwa watasikiliza kesi hiyo ya Bernard Morrison pamoja na klabu ya soka ya Yanga, na siku zimetajwa kwa ajili ya kuweza kusikilizwa kwa kesi hiyo. Na awali CAS walitoa taarifa kuwa wangesikiliza kesi hiyo Julai 23, ambapo baadaye walitoa taarifa kuwa siku ilikuwa ni siku ya Eid al-Haji, ilisababisha wao kusogeza mbele, ambapo juma lililopita ilikuwa ni Jumamosi, kupitia kwenye tovuti yao waliweka ratiba ya kesi watakazosikiliza ikiwemo ile ya Yanga pamoja na Bernard Morrison BM3. Kupitia kwenye tovuti hiyo ya CAS wameorodhesha kesi tatu zitakazosomwa hivi karibuni, ambapo kesi namba CAS 2020 mkwaju A mkwaju 739 Yanga Sports Club na Bernard Morrison Itasikilizwa, huku kesi inayofuatiwa kusikilizwa itakuwa ni kasi 2021 mkwaju A mkwaju 7799, kesi ya Yeni Mateopre pamoja na Michelle Glenn. Hizo ni kesi ambazo kwenye orodha zimeweza kuweza kuonekana, na Yanga wameweka wazi kuwa bado wanafuatilia kesi ya mchezaji huyo ambaye alihamia Simba, na wameweka wazi kuwa wanaamini haki itatendeka, na wakiamini kuwa Simba watapokonywa ubingwa waliochukua kwa kuwa wamechezesha mchezaji asiyekuwa halali. Umenielewa vizuri sasa kwamba ishu ya masuala ya ubingwa kupokonywa iko vipi? Ni Bernard Morrison ambaye alicheza kwenye mashindano yote ya ndani pamoja na mashindano ya nje pia alicheza, na kesi yake ilikuwa ilishakwisha kupelekwa kule kasi. Sasa ishu inakuja ni kwamba hakuwa mchezaji halali. Kama hukumu itatolewa, basi ndicho ambacho kitakachotokea. Na Bernard Morrison kwa sasa ameendelea kuweza kula raha ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambapo kabla ya kuweza kujiunga na klabu hiyo alikuwa akiichezea Yanga, huku usajili wa kuhamia Simba ukigubikwa na utata mkubwa kuhusiana na masuala ya mkataba, na mambo yakawa mengi kidogo. Kesi ikafika katika mahakama ya usuluhishi na mamlaka ikaendelea kuweza kufanyia kazi kesi hiyo kama ambavyo walikuwa wakieleza na kusema kwamba watatolea uamuzi au hukumu itatolewa kuhusiana na kesi hiyo ya Bernard Morrison pamoja na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo hukumu ikitoka tu hapo utajua kwamba Yanga walikuwa wako serious. Narudia tena kumnukuu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Hassani Bumbuli, anasema haki itatendeka juu ya kesi hii. Watu wanaona kama ni utani kuhusu hii kesi, ila ipo siku watafahamu kuwa kweli Yanga ilikuwa itani. Hivyo mashabiki wa Yanga wanatakiwa kuwa wapole, kwani hata ubingwa huu waliochukua Simba tutaupora baada ya kesi kukamilika. Mwisho wa kumnukuu Hassani Bumbuli. Kwa hiyo kesi ikikamilika ya sasa ni hukumu ikitoka, maana yake ni kwamba wakiona akitazama kwamba ni kweli Bernard Morrison alikuwa na mkataba na Yanga, lakini akaenda upande wa pili, kwa hiyo akavunja taratibu za usajili, na usajili unasemaje mchezaji kuhusiana na mkataba. Kwa hiyo hapo kuna vitu vingi sana ambavyo wataviangalia, na baada ya hapo watarejea sasa kwenye swala zima la uhalali wa mchezaji kuwepo ndani ya timu pamoja na mashindano ambayo aliweza kuweza kuyacheza akiwa anatumikia klabu husika ambayo ni Simba. Kwa hiyo kama itagundulika hivyo, basi Simba wataingia kwenye hatia ya kwamba walimtumia mchezaji ambaye hana sifa za kuwepo kwenye kikosi kwa sababu ya taratibu za masuala ya usajili. Taendelea kufuatilia na kukujuza kipi ambacho kinaendelea. Jiunge kwa kusubscribe. Karibu sana hapa Voice Kitaa TV.